Mtazamaji,
Wewe unajua unaongea na nani mpaka sasa hivi?
Nani taarifa?
Sasa sikiliza, sawa?
Na mtazamaji wangu wa Lupyana Classic, najua unaendelea kunifuatilia vizuri kabisa, na kama unavyoweza kuona leo tumeweza kutembelea Mbeya, huku kuna milima milima, na kama unaweza kuona tumekuja kuongea na wakulima hawa ili tuweze kujua yanaendeje endeje. Kama unavyoweza kuona migomba migomba hiyo na mamiti miti kama hivi. Nimeambiwa wananchi waliopo huku ni wavuta bange na hawana kazi yoyote, na wao kazi yao ni kuweza kuvuna ndizi za wizi na kuja kuuza mjini, na kama unavyoweza kuona tupo na mwananchi na mtazamaji, tupo na kaka. Vipi hali bwana?
Wewe nani bwana?
Mambo vipi kaka? Sisi ni waandishi wa habari, tumetokea huko live, kuna watu wanakuangalia hapa sasa hivi, kuna watu wanakufuatilia wanakuangalia hapa. Tumekuja huku Mbeya kwa ajili ya kuja kuangalia angalia masuala ya taarifa ya habari na kuweza kuzungumza na wananchi kuhusiana na maisha yanavyoendelea. Kwanza maisha ya huku yapoje yapoje kaka? Maisha yako vizuri au namna gani?
Maisha ya huku unayaona vizuri, hali ya hewa nzuri. Kuna kibaridi fulani. Si unajua msimu umekuja, msimu wa baridi kama huu. Ndio kama nilivyokuambia hivyo.
Mtazamaji, kama unavyoweza kuona huyu ni wale wananchi ambao ni wanalewa sana ulanzi, wanalewa sana ulanzi, halafu wanakuwa wanatukana watu, wanatukana serikali katika mitandao ya kijamii. Sasa kama unavyomuona, halafu nikuibie tu siri mtazamaji, huyu bwana ameniibia tu siri hapa, ni mpiga punyeto na hapa alipo ametoka kupiga puchu. Sijajua ni kwa nini bwana mkubwa, kwa nini hii, labda atueleze mwenyewe. Kwa bwana mkubwa, kwa nini unapendelea mambo ya kupiga puchu?
Unajua unaongea na nani mpaka sasa hivi?
Eh?
Unajua unaongea na nani?
Mtazamaji.
Wewe unajua unaongea na nani mpaka sasa hivi?
Nani taarifa?
Sasa sikiliza, sawa? Wewe na kamera yako naivunja sasa hivi.
Tuko live kaka.
Wewe na kamera yako naivunja sasa hivi, unakuja unaletea tu mambo ambayo hayaeleweki hapa.
Tuko live kaka.
Wewe.
Tuko live, tuko live. Na hii
Allah.